Hiyo. Ama nukta ya saba ya njozi ya mtu kuota mbingu usingizini, tunasema as-samau fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kapanda mbinguni, kisha akajiona kafika huko akiwa anaumwa maradhi, anaumwa sana, kisha akawa hakuweza kurudi tena huku ardhini, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba mtu huyo ataangamia kwa maradhi yake ya kweli kabisa, yani maradhi ya ukweli ukweli. Sasa ndio atakuja kukuangamiza. Acha yale kwenye njozi, kuna maradhi ya ukweli kabisa ya ayana mursaha, na roho yake ilipanda naye huko mbinguni. Mtu anapolala, roho za watu huwa zinapanda mpaka kwenye matukufu ya Allah tabaraka wa taala. Kisha baada ya kutaka kuamka, kupangiwa ile nafsi kurudi, basi inarudi na hatimaye mtu anaamka na anaendelea na maisha kama